Hoya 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 hoya, tulisema mambo yote iko kwa public domain, lazima tuongee. Safaricom hizi ni gani tunasikia? Hebu sikia kitu Mulamwah amefanyiwa. Mulamwah ni comedian mmoja mfine sana, tunampenda pale online. Walimfanyia ile kitu. Hebu sikia kitu Mulamwah anasema.
Safaricom, Safaricom manze, things are now getting out of hand manze. Nyinyi hamchungi customers wenyu kabisa kabisa, cause now niko China, as you can see it has been 4 days, na jana jioni mtu ameweza kureplace line yangu hapo Kenya, like amereplace line yangu akaweka kwa simu yake, akanilog out WhatsApp, akafungua hiyo WhatsApp na line yangu. Like what's the procedure? Eh? Mtu atafunguaje line yangu, atareplaceaje line yangu yenye mimi mwenyewe niko nayo hapa Kenya? Hana ID yangu, hana sura yangu, hana kitu yangu yoyote. How did that happen? You are now going to lose us as customers because how safe is our money hapo hivyo kwa hiyo app ya M-Pesa? Kama mtu anaweza renew line yako anytime anataka, hana credentials, hizo questions alipita aje? Akiulizwa last credit alijuaje ni ngapi? Akiulizwa balance alijuaje ni ngapi? It takes a lot before a line is replaced, but nyinyi you don't care, mna replace tu mtu laini, anaibia mwingine, anaenda anafungua WhatsApp, ana text kila mtu ati nimekwama, tuma 35,000, tuma 10,000, tuma ngapi, aki withdraw while you're still there. So is our money safe? Cause mimi nikifika Kenya, kitu ya kwanza manze, lazima do zangu tu zirudishwe. Muniambie mtu anaweza replace aje line yako mpaka apigie watu, atumie wengine pesa, aitishe wengine pesa? Like I believe that's the worst form ever how you can treat your customer. Like data yake iko very open. Unapata mtu ana replace line yako, anataka kuhack accounts zako, anaingia kwa chats, anafanya kila kitu just because you are out of the country. So Safaricom, explain to us, is our money safe? Na kama umaipitia kitu kama hii kwa Safaricom, umaibiwa pesa yako, tag Safaricom PLC pale chini, tag hao wadosi wao, tag marketing managers, cause now itabidi tu tumehama, cause this is not how things are going to happen. Na kama wewe ni lawyer mzuri, kuja bana tuongee. Hii lazima tunaipeleka kwa meza. Juu sasa umetoka nchi umeenda nje, si ndio? Line yako of course umeiweka off, mtu anaireplace, ametoa wapi ID? And yet you are supposed to go physically. Si mnasemanga ni physically kureplace line. Sasa wewe uliona David Oyando hapo? Uliona Omusi David Oyando hapo? Hapana. It means somebody else came and deregistered my line na akairegister tena upya. Una get? So we are not safe, we don't feel safe at all, Safaricom. And kama ni hivi ndo iko, then I don't believe in that all hoax. We are not safe at all. Our data is not safe. If somebody can just wake up and replace your line and log into your accounts and do whatever he wants, con people using your name and everything. Na ukipigia customer care it takes years. I'm fed up. Kama umepitia kitu kama hii bana, tag Safaricom hapa. Hakuna vile mtatureplace malaini vile mnataka.
Na nishawaambia hii Safaricom siku hizi sijui shida ni nini, sijui ni kulipa walipi workers vizuri kama kitambo. Kuja kitambo ilikuwa ukifanya job Safaricom wewe ni msee deadly sana, but siku hizi it reach a point Safaricom ni kampuni ya kawaida. Kwa nini nasema ni kampuni ya kawaida? Manze, data protection kwa Safaricom imekuwa ya kishebedu sana. Safaricom siku hizi kuprotect data ya msee ni haiko poa. Ukiangalia kwa mfano, ukitumia line zingine hizi kama Telecom, Airtel, utarealize hizi mapromo messages hautakutana nazo. Kwa nini? Wameprotect data. Unajua, unless nimesubscribe ndio unaweza get hizo promo messages. But kwa Safaricom sasa ukiangalia inbox yangu imejaa ma promo messages left, right, center. Hao watu wananitumia hizi messages wanakuwaga wametoa wapi namba yangu? Haya, tuachane kwanza na mambo ya promo messages. Mulamwah walipata opportunity juzi wakaenda China, vile umesikia akisema kwa hiyo video. Mulamwah akiwa China, mtu ameenda akafanya SIM swap. SIM swap ni kama kwa mfano umepoteza simu, then unaenda kwa any Safaricom line dealer, ana block ile line yako, then anakupea a new line with the same number. Now, ukipewa new line with the same number, procedure ni ile ile. Unafaa ukuwe hapo in person, unafaa produce ID yako, or any form of identification. Then there are some few questions hawa say wenye wana register hizi line watakuuliza. For example, airtime balance, M-Pesa balance, vitu kama date of birth na nini ingine ile huwa wanauliza. Yeah? So wakishakuuliza, then wakisha determine ukweli ni wewe, these people wana kupea the same number but a new line, ile yenye imepotea na simu wana block. But now kwa case kama ya Mulamwah, si Mulamwah alienda kurequest Safaricom at that maybe wamchinchie wa swap line yake juu labda mpoteza simu. Mulamwah ametravel tu to China, but mtu ameswap sim card yake na akamlog out WhatsApp, akaingia kwa M-Pesa yake ilikuwa na around 62,000, akajitumia hiyo pesa, aka request friends wa Mulamwah wale wanamjali, wakatuma do kwa ile M-Pesa ya Mulamwah karibu some other 40,000. Yeah? Amejaribu kupigia Safaricom customer care, Safaricom hawaja respond or hawapatikani. Ukweli Safaricom customer care inakuwaga busy, unaweza piga mpaka ulose hope. So hata kama ulikuwa na emergency, man, hautasaidika. So after hiyo story ya Mulamwah kugo live kusema line yake ya Safaricom imefanyiwa SIM swap, akapiga kelele kwa mtandao. Then kidogo nikaona Mulamwah ameposti video ingine. Hebu ona kitu Mulamwah amesema.
Yes, what's up guys? Konki hapa hivi. Finally some good news concerning ile story yangu ya Safaricom. At least saizi imesortiwa, imeshughulikiwa. Niko fiti sana. Unajua nilikuwa nimekam China, by the way I'm still in China finalizing my visit. Nilikuja na line yangu ya Safaricom, eh. So kufika huku nikachukua line ya huku, ile yangu nikaiweka kwa bag. So apparently mtu pale Kenya ali renew, eh? So vile ali renew kila kitu ikakuwa ni yake mpaka akatengeneza WhatsApp pretending to be me. Mimi nikalogiwa out nikiwa huku hivi China. So finally nimesortiwa. I received a call from Safaricom, wakanielekeza vile ya kufanya, nikatuma email, the necessary emails, nikaandika kesi yangu vile iko, na sasa nimesortiwa. So mjamaa alikuwa ame renew line, sijui kama ni jamaa ama ni dem au wakora na watu waelewi. Alikuwa ame renew line, alafu I had nikitoka airport Nairobi nilikuwa nimetuma tuma pesa kutumia friends, family nini, ilikuwa imebaki 66,000, around 66 67,000 kwa simu. So hiyo kwanza vile alirenew akapita na hiyo, then akapiga fuliza yote. Fuliza limit kwa hiyo laini haikuwa mingi sana, ilikuwa around 11,000, so alifuliza yote. Alafu vile alitengeneza WhatsApp group akaanza kuitisha watu pesa pretending it's me. Some of my friends wenye wanajali sana walikuwa wanatuma do, so ilikuwa imekuja around inakaribia 100,000 yenye alikuwa amechukua, but ukiandika email kwa Safaricom wanakujibu vizuri. Kuna email mbili nilipatiwa, so kuziandika wakanipigia, tukaelekezana vizuri, wakaniuliza maswali nikaweza kujibu zote. Then baada ya kujibu hizo ma questions waliweza kurudisha hiyo network to my line, the one that I now have in China. So nikatengeneza WhatsApp ule akajilog out hivyo, and now it has been handed over to the fraud unit. Wanaitwa fraud unit, hao ndo watadili na hiyo story kama ni mjamaa kushikwa ama I don't know about that, but pesa zote I can confirm nimerudishiwa kwa simu yangu, na kama kuna msee alikuwa amenitumia zote zitaweza kurudishwa. So thank you so much to Safaricom. What I want to tell you is that tuko Wakenya wengi sana tunatumia Safaricom, and what we need is information. Tujue tutafanyaje, tusibadilishiwe laini, tutafanyaje tukiwa na shida, tuna report wapi. Like those emails mimi sikuwa nimewahi zisikia.
So una realize, so ili take Mulamwah kupiga kelele kwa mtandao ndiye asaidike. So wale watu hawezi fika kwa mtandao, wale watu wana sauti kwa mtandao hawasaidikaji. Juu kuna victims wengi sana tunawajua, sim card zao zimefanyiwa SIM swap na watu wale hawajulikani, na wamechukua line zao na wanatumia mpaka saa hii. Wanacon nazo watu. But Mulamwah juu ni public figure, ako na following pale kwa mtandao, Safaricom waliogopa Mulamwah anaweza wachafulia jina. Sasa wamerudishia Mulamwah sim card yake na wamemrudishia pesa zote zile zilikuwa ndani.
What about ule mwananchi wa kawaida ule hawezi piga kelele kwa mtandao? Pia inaturudisha kusema I think Safaricom ni wa bias. Wanaangalia we ni nani ndio wakushughulikie. Kuna watu wengi sana wale line zao zimepotea, but because hawana hiyo following kwa mtandao hawajakuwa wakisaidika. Safaricom waache mapendeleo. Sisi wote ni customer, regardless ulinunua line 50 bob, regardless ulinunua line ile times ilikuwa 10,000. Sisi wote ni customer, tunatumia M-Pesa, tunabuy credit kwa Safaricom. Safaricom, treat all your customers the same. Wacha kuwa bias. Wacha mapendeleo. It takes Mulamwah kuingia kwa mtandao kwa wall yake kupiga kelele. In fact, mpaka Safaricom wamemcall because ni Mulamwah. What about Mkenya wa kawaida ule hana sauti kwa mtandao? Haizi shughulikiwa. Safaricom wacheni jokes. Data protection very important. Amfuati hiyo sheria kwa nchi. And another thing, kuna situation nishajipata ndani, mimi nishafuatwa mpaka home. Na watu walinifuata home later on nikiwa oji polepole, they only used 5000 kupea jamaa anafanya job Safaricom ndani. Jamaa alikuwa anawaambia location yangu, location yangu bila court order, bila anything. To mean siku hizi Safaricom hamlipi workers vizuri. That's why wana opt to go kwa kazi za mkono za nje za kusaidia watu na data za wengine so that they can make extra coins. Unapata hata makarao ana court order, anapigia tu mtu ule anajua Safaricom anamsaidiana. Angalia kama hizi kesi za hizi simu zinapotea kwa klabu, watu hata wagoji court order, unasikia mtu anatrackiwa na Safaricom. How? So sahi you don't need a court order to get someone's data kwa Safaricom. Huyu mtu alinifuata karibu hata niuawe, alitumia tu 5000. That's very wrong. Na kutoka hiyo siku, trust me, I no longer call people with Safaricom. Mutumia line zingine kupiga simu. Safaricom natumia tu M-Pesa now that ni widely known. But kupiga simu nilisema siwezi tumia Safaricom because I'm not safe. If an ordinary person without a court order can just go to Safaricom and get my location, that was very wrong. Sawa sawa, Safaricom protectini customers wenyu. Sawa sawa. Si kwa ubaya, tunaomba tu protect customer, data protection very important. Sasa tunajua vile nchi iko, kuna watu tofauti tofauti, but hata wale watu wamekufa kwa hizi stories za abduction, unasikia Safaricom waliplay role, au ndo walipeana location, walipeana data ya mtu bila court order. So Safaricom style up, mtu wote ataona hii video, share na Safaricom, waambie wa protect customer wao, wa protect data ya customers. Thank you.